Yes bana, Young Africans ni mabingwa wa CRDB Federation Cup. Young Africans ni wababe wa soka la Tanzania, yaani kauli ni moja tu, mbabe wa soka la Tanzania kwa sasa ni Young Africans, wakiwa wamechukua vikombe vyote msimu huu. Mchambuzi wa soka la Tanzania ambaye ni kipenzi kwa mashabiki wa Young Africans, Hans Rafael, anasema moja ya kitu kigumu hapa Tanzania ni kukutana na Young Africans, tena mbaya zaidi kombe likiwa uwanjani. Singida wana timu nzuri, ila wamekutana na timu nzuri zaidi. Young Africans wakianza msako wanakutafuta kwa usafiri wa nchi kavu, majini na angani mpaka wakupate. Juzi kwenye dabi tulishuhudia Young Africans ambayo ilikuwa na mawinga orthodox, ila leo kocha wao anahitaji mobility. Max anacheza kwenye free role, kisha Mzize anacheza kama fake number 9, huku mikimbio yake ikianzia upande wa kulia. Singida wameteseka kwani hawajui walikuwa wamkabe nani. Kuna muda unashindwa kuelewa wachezaji wa Young Africans wanakula nini. Msimu huu wamecheza mechi zaidi ya 50 kwenye mashindano yote, ila ukitazama kasi, utasi, concentration, pressing na intensity yao inatisha sana. Unaweza kuhisi ni mwanzo wa msimu. Young Africans wako fiti sana. Kwa kifupi, leo Singida Black Stars walistahili kupigwa goli 9 kama Young Africans wangekuwa na ufanisi mbele ya lango. Kuna ule msemo kwamba Singida ni tawi la Young Africans, ila huu mpira wa Young Africans nani anaweza kumfunga paka kengele? Msimu huu Young Africans wamezifunga timu zote za NBC na CRDB, sio Simba wala Azam na Singida, wote wameonja joto la Young Africans. Ni sahihi kusema Yanga ni kipimo cha mpira wa Tanzania kwa sasa. Once again, Yanga ni bingwa wa FA kwa mara nyingine tena, na Miloud Hamdi aliingia katikati ya msimu kaikuta timu kwenye kipindi cha mpito, bado kabeba makombe makubwa mawili. Young Africans wako sokoni kutafuta kocha mpya kuelekea kwa msimu ujao, ikiwezekana na inawezekana. Jonathan Sowah aliitaka sana hii mechi ili aweze kuwaonesha Young Africans yeye ni nani, lakini anapaswa kufahamu alikuwa anacheza na Young Africans ambayo ni timu kubwa yenye mashabiki wengi. Inawezekana alikuwa na uchu wa kufunga kwenye mechi ya fainali, ila alitakiwa kujua kuwa kuna siku mpira unakataa, na ukizingatia alikuwa vitani dhidi ya walinzi bora nchini Ibra Bacca na Dickson Job, big brain defender, hivyo alitakiwa kuwa humble. Sowah ni mchezaji mzuri sana, ila anatakiwa kulinda nidhamu yake. Kwa siku zote wachezaji wakubwa wanapimwa kwa mwendelezo na nidhamu bora. Bila kufanya hivyo, Jonathan Sowah hawezi akafanya chochote mbele ya Young Africans ambayo ni bora zaidi, kwa sababu tumeona alikuwa na intention kubwa. Lakini ukiachana na matukio ya Jonathan Sowah, unarudi kusifia ubora wa walinzi wa Young Africans kwa kile ambacho wanakifanya. Hizi ni sherehe ambazo zinatokana na ubora wa walinzi wa Young Africans kwa msimu huu. Wamekuwa imara sana kuhakikisha kwamba nyavu zao hazitikisiki. Kabla haujalaumu Young Africans kwa mpinzani aliyemfunga, wewe umefanya nini? Wapinzani wakubwa ambao wangeweza kuisimamisha Young Africans kuweza kuchukua makombe haya ni Singida Black Stars, Azam FC, Simba Sports Club, lakini wote hao wamechezea ngumi za uso mbele ya Young Africans, na sio kipigo kidogo kidogo tu. Ya Azam FC alichukua chuma zaidi ya 3 msimu kwenye ligi kuu ya NBC, Simba Sports Club akachukua chuma 2, Singida Black Stars pia kwenye fainali kachukua chuma 2. Ni tuulizane sasa kwamba Young Africans wanakula nini wachezaji wao, kutokana kwamba na intensity na uwezo wao mkubwa walionao kwa sasa, hawachoki kiwanjani, yani wanacheza azifu ndo kwanza msimu umeanza, kwamba sasa tumeianza season 2025 2026 twende tukapambane, yani dakika 90 wanakupigia msako na unasakwa vilivyo. Mwisho wa siku unajikuta unatoa pasipo kupenda. Hii ni ishara kwamba Young Africans ndiyo timu bora nchini kwa sasa, kwa sababu imefanikiwa kukusanya vikombe vyote, na huu utakuwa ni msimu bora kwa baadhi ya wachezaji ambao wamejiunga na Young Africans kwa kipindi kifupi na wamefanikiwa kubeba makombe, kuanzia kwa mwamba wa Lusaka Chama Clatous, Ikanga Lombo, Shadrack Boka, wote hao wakina Duke Abuya ni watu ambao wameingia Young Africans na bahati njema wamefanikiwa kuchukua makombe mengi. Wanarudi kwao likizo sasa wakiwa na medali za kutosha, kwa sababu msimu umewaendea vyema zaidi. Miongoni mwa viungo bora kwenye ardhi ya Tanzania, Mudathir Yahya Bas ameendelea kuwapika viungo wa Singida Black Stars, ukiachana na ubora wa Khalid Aucho na Duke Abuya ambao wameonyesha kwenye michezo miwili hii ya mwisho ya Simba dhidi ya Singida Black Stars.
Hapo unapaswa kurudi nyuma kujiuliza, je, una wachezaji wenye quality ya kupingana na wachezaji wa Young Africans? Kama wewe ulishindwa, huwezi kumpigia paka kengele kwa sababu tayari wewe umeshindwa kufanya. Unamtuma mdogo ataweza vipi? Yes, Young Africans ni mabingwa kwa mara nyingine na ni mabingwa mara 5 wa CRDB Federation Cup. Salute